Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya na uzima, tuko hapa leo hii. Alhamdulillah, pia tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa miongoni mwa wale ambao ni washiriki katika maonyesho haya ya wakulima ya Nane Nane hapa katika mkoa huu wa Mbeya. Sisi kina mama wa JUWAKITA, jumuiya ya kina mama wa Kiislamu Tanzania kwa mkoa wa Mbeya, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuwezesha tuko hapa na sisi tunalo banda letu. Banda letu lina vitu vingi vizuri vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katujalia kwa hilo. Tuna muswala, tumeandaa muswala sehemu kwa ajili ya watu kuswalia. Waislamu wote ambao wamekuja hapa watakuwa hawapati tabu ya mahala pa kuswalia, kwa sababu tumeandaa muswala ambao alhamdulillah Waislamu wataweza kuswali hapo. Lakini tuna bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa. Tuna chakula cha halali kabisa, tuna halal food hapa. Watu watapata kuanzia chai ya asubuhi, chakula cha mchana mpaka na chai ya jioni kwa wale ambao watakuwa na uhitaji wa huduma hiyo. Kwa hapa katika banda letu la kina mama wa Kiislamu wa mkoa huu wa Mbeya tunavyo vitu hivyo. Tunayo mavazi mbalimbali ya Kiislamu, tunavyo vitabu, tuna madira hapo, tuna majuba kwa ajili ya watoto wetu, tuna mabaibui, lakini pia tuna mikoba na bidhaa zingine nyingi ambazo tutaendelea kuzileta kwa sababu bado siku zipo na sisi tutaendelea kuwepo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tuna zawadi ya vitabu kutoka kwa ndugu zetu wa Anatolia wa Uturuki ambao tumewasiliana nao, wale ambao wanawakilisha wakiwa kule Dar es Salaam. Brother Lukmani akiwa maeneo ya Mbezi Dar es Salaam ameweza kutupatia vitabu hivi. Kwa hivyo wenzetu wa Turuki wa Anatolia wametupatia vitabu ambavyo tutavigawa bure kabisa kwenye banda letu hili, ikiwa ni zawadi kwa Waislamu ambao watatembelea kwenye banda hili, ama kwa mtu yoyote ule ambaye atakuwa yuko tayari kwa ajili ya kusoma akayajua mema na mambo mbalimbali yanayohusiana na Uislamu atapata vitabu hivi. Tuna kitabu ambacho hiki kinaitwa Ishara Kuu, lakini kuna kitabu kingine ambacho kinaitwa Dalili za Kiyama, lakini pia kuna kitabu kingine kinaitwa Matunda ya Imani, na kuna kitabu kingine ambacho kinaitwa kina title ya Madirisha. Hivi vyote tumevipewa na ndugu zetu wa Anatolia kutoka Dar es Salaam maeneo ya Mbezi. Lakini pia kuna kipeperushi ambacho kinatufundisha kuhusiana na suala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kinafundisha hikma ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa Anatolia kwa zawadi hii nzuri, na sisi tunawaambia na tunawaahidi kwamba tutaifikisha amana hii ambao wametupatia kwa walengwa. Watu watavipata vitabu hivi na watavisoma. Tunawashukuru sana, Allah aendelee kuwalipa bora ya malipo na waendelee kututumia vitabu vingi vingi zaidi ya hivi ili umma uendelee kunufaika kupitia vitabu hivi. Lakini pia tunacho kitabu kutoka kwa ndugu zetu. Wapo ndugu zetu ambao nao pia wametupatia vitabu hivi nusu kwa ajili ya kugawa, lakini vingine wametupa oda kwamba tunaweza kuwauzia kwa gharama ndogo kabisa ya shilingi 1000. Ni taasisi ya Khidmatu Dawatul Umma, taasisi ya Khidmatul Umma ambayo na yenyewe inapatikana kule kule Dar es Salaam, imetupatia vitabu hivi hapa ambavyo title yake ni kwamba ni majumuisho muhimu ya mpasao kila Muislamu kuyajua. Wenzetu wa Khidmatul Umma wametupatia na wao vitabu hivi hapa, vitakuwa vinapatikana kwenye banda letu hili hapa. Kwa hivyo tunakukaribisheni Waislamu wote na hata ambao sio Waislamu, mje miaone mazuri mengi ambayo yanapatikana kwenye banda letu hili katika mtaa wa Mama Samia hapa ndani ya viwanja hivi vya Mwakangwale hapa Nane Nane. Karibuni sana.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, tunashukuru kwa kutuwezesha kufika hapa na kutufikisha siku hii ya leo ambayo wenzetu wengine bado hawajajaliwa kufika, wamo vitandani. Tunawaombea Allah wafanyie wepesi ili wapate kuinuka inshallah. Hapa kwa kweli tupo katika viwanja vya Nane Nane, wakina mama wa JUWAKITA mkoa wa Mbeya, lakini tuna biashara zetu kama alivyotangulia mwenyekiti wetu wa JUWAKITA ameeleza kwa kweli kwa kirefu, ameeleza vizuri.
Laiti kama mimi nikirudia tena nitafanya kama marudio, lakini ukweli ndio huo ambao ameeleza mwenyekiti wetu. Karibuni sana, mpate vitabu, mpate mavazi, mpate kuswali, kila kitu kipo hapa. Chakula kwa kweli kizuri sana kipo hapa. Karibuni wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunawakaribisha, msiwe na hofu yoyote. Hasa wenzetu wasiokuwa Waislamu wanaweza wakawa na wasiwasi kwamba labda tukifika pale kunakuwa na tatizo. Hapana, hamna tatizo, sisi wote ni binadamu, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawaomba karibuni, mfike bila wasiwasi wowote. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutuwezesha kufika katika siku hii ya leo, kwani si kwa ujanja wetu, ni kwa kadari zake Allah. Kuna wengine wametangulia mbele ya haki na kuna wengine wako vitandani. Mimi sina zaidi ya kuzungumza mengi, kazungumza mwenyekiti wangu na mama mlezi. Nawakaribisha kina mama wote, waumini wote na wasiokuwa waumini wa dini ya Kiislamu katika banda letu la Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania JUWAKITA. Tuko barabara ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, tunapakana na Bima. Kulia kwetu kuna Tigo. Kwa hiyo karibuni sana. Kushoto kwetu kuna jukwaa kubwa, nyuma yetu kuna jukwaa la mawe la zamani. Karibuni sana, kuna mambo mengi sana mtayapata kutoka JUWAKITA, vitu vingi sana ambavyo vingine hamkuvipata. Pia tuna maji ya Zamzam. Karibuni sana mje mpate maji ya Zamzam. Wabillahi tawfik.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Wanawake wa Kiislamu Tanzania, Mbeya JUWAKITA, tunawakaribisha katika maonyesho ya Nane Nane mkoani Mbeya. Tunawakaribisha katika banda letu la JUWAKITA Mbeya, wakina mama wote wa Kiislamu mje mtembelee banda letu la Nane Nane, tukiwa hapa karibu na uwanja huu wa John Mwakangale Nane Nane. Tunawakaribisha mje mtembelee banda letu. Kuna mambo mazuri, kuna mambo mengi, mtapata chakula, mtapata vitabu, mtapata kuswali. Nane Nane hakuna sehemu ya kuswali, lakini sisi tuna sehemu ya kuswali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje mtuungishe na mje mpate vitabu, mvisome, mpate maelekezo mazuri ya msingi wetu wa dini yetu ya Kiislamu. Tunawakaribisha sana mje mswali, msisipite swala zenu kwa ajili ya kupita Nane Nane, lakini mnapitia kwetu, mtaswali, mtapata chakula, mtapata vitabu. Nawakaribisha sana, na pia nawaonyesha kuna vitabu, baadhi ya vitabu hapa. Kuna kitabu chetu kinaitwa Matunda ya Imani. Kuna kitabu chetu ambacho kinahusu mambo muhimu yapasayo kila Muislamu kuyajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wafundisheni watu elimu ya Uislamu kwa uwepesi na msifanye ugumu, au kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitabu hiki kimeandaliwa na taasisi ya Khidamul Umma hasa kwa ajili ya watu wasiojua Kiarabu. Karibuni sana, na vitabu vyetu ni hivi, mnapaswa kuja kuviona, mnakuja kusoma. Karibuni sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
يهتدي الحيران فيه.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Kama mlivyosikia akina mama wapo ndani ya uwanja huu wa John Mwakangale almaarufu Nane Nane hapa jijini Mbeya. Wameeleza vitu vingi, wamesema vitu vingi, wamewaita. Huko nyuma ilikuwa inaonekana vitu hivi ni vya watu fulani tu, lakini hivi sasa tunapenda kuwataarifu Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu. Akina mama wa JUWAKITA wamekuja kutuletea somo, na hii iwe somo kwa watu wengine. Zinapopatikana fursa kama hizi, fursa adhimu kabisa za kutangaza biashara zetu, basi na sisi tuchukue nafasi kwa ajili ya kuweza kutangazia Waislamu biashara na kujiinua kiuchumi zaidi. Hicho walichokifanya JUWAKITA leo, na wameniambia hapa kuna bidhaa nyingine zaidi zinakuja, zipo karibu, zipo njiani zinakuja kwa ajili ya kuweza kulipamba zaidi banda hili, lakini pia kuwakaribisheni Waislamu kwa ajili ya kuja kujionea hapa. Naitwa Kheri Hassan Katanga nikiwa ndani ya viwanja hivi vya John Mwakangale hapa Nane Nane jijini Mbeya katika Nane Nane ya kitaifa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.